Kweli kweli, Otieno, wewe umeamua mwenyewe kuwa Muislamu leo?
Nimeamua mimi mwenyewe na roho yangu.
Kuna mtu amekulazimisha?
Sikulazimishwa.
Umeingia mwenyewe?
Peke yangu.
Fanya hivi ndio hata wale walioko nje washuhudie umekuwa Muislamu. Sema bismi lahi Rahman Rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu Lahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim Ash Adu An La Ilaha Ila Allah Wahash Adu Ana Muhammad Rasul Lahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze. Nimesilimu.
Takbir! Allahu Akbar. Ulichagua jina gani?
Jamal.
Jamal. Takbir! Allahu Akbar. Malipo mara ngapi? Mara mbili. Mtu ambaye aliyeingia katika dini malipo yake ni mawili, ni mara mbili zaidi ya yule ambaye amezaliwa. Allah anasema mtu anakuwa na malipo mbili vipi? Kwa sababu kwanza umeamini Taurati, uliamini Nabii Isa. Hata kama huu Kristo ambao uko siku hizi ni ule wa kubahatisha bahatisha, lakini bado ulikuwa Mkristo hizo, alafu uliamini Yesu, uliamini manabii wengine, alafu zaidi ya hapo Allah akakuongoza akakuweka katika haki, ukaamini Uislamu, ukaamini Qur'ani. Allah anasema malipo yako ni mara mbili, kuamini huko katika Taurati na Injili na kuja kuamini katika Uislamu. So kuwa Muislamu, kuingia katika Uislamu, wallahi ni jambo kubwa zaidi, na ni jambo la kushukuru na jambo la kujivunia, kwa sababu pia ni Allah kupenda. Allah anapompenda mja anamfungulia kifua chake Uislamu. So unapokuwa katika Uislamu, kuingia katika dini ya Kiislamu, sio wewe, sio ujanja wetu. Hatujakuwa Waislamu kwa ujanja wetu, ni Allah anatupenda. Ndio utakuta ukiingia katika Uislamu unaanza kufunguka, unaanza kuona nani uli modeka kulia, yani huyu Kristo ni wana twatidago kuroga kulia kani, yani unaona ni upuzi tu. Yani ukishafuata Uislamu ukajua Uislamu, wallahi unaonaga kwani hatutumiagi akili. Saa hiyo umeingia katika Uislamu umejua kidogo. Saa hii hapa najua hakuna mtu hawezi challengeana na pasta, hata kama una andiko utamtoa duki tu, kwa sababu hajapata ile akili, hajafunguka akili kama ulivyofunguka. Lazima utamchallenge hata kama una andiko hata moja la Biblia wala la Qur'ani, lazima utapelekana na pasta, na pasta atasema huyu kile amekulishwa huko huko. Ukiingia katika Uislamu kuna vitu watu wanakula hawezi toka huyu, maana watu wanakuwaga na kashfa nyingi. Wengine wanasema kwamba ukienda katika Uislamu ukitoka tu unakuwa mwenda wazimu. Hizo ni vitu ambazo hata nyinyi mnasikiaga. Oh, mtu akiwa Muislamu akitoka anakuwa mwenda wazimu. Nani alitoka akawa mwenda wazimu? Mamultadi wangapi ambao tunawajua? Wako wengi tu na hawajakuwa wenda wazimu. Hizi ni kashfa ati ndio ni kwa sababu ya kuona mtu akishaingia katika Uislamu kutoka ni gumu. Wanasemaga hawezi toka utakuwa mwenda wazimu. So lazima watafute sababu ya kufanya wewe usitoke, na hawawezi kusema kwamba ni ile haki na kufanya usirudi nyuma. Wanasema hauwezi rudi nyuma kwa sababu ukirudi nyuma utakuwa mwenda wazimu. Lakini lengo hasa sababu ya mtu ambaye akiingia kwa Uislamu atoki ni kwa sababu ya kujua haki. Tena Uislamu unapatia mtu kinaa, yani kutosheka. Ukiwa Muislamu huwezi kukaa tu ukikodolea vitu vya dunia macho. Kile unapata unashukuru, ukikosa unashukuru. Unajua kabisa riziki anayotoa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ukishakuwa Muislamu. Lakini kabla ya hapo utakuwa uko bio. Japokuwa hata kuna ndugu zetu Waislamu ako tayari aibe, auwe, anyang'anye ndio watoto wa kule, lakini sio Uislamu. Wengine hata ni maulama, Wako tayari kukula mpaka mali za yatima. Mtu anakula mali ya yatima, wanakula vitu kwa haramu, wamekosa ile kinaa. Lakini Uislamu unajalia mtu ukifuata kwa haki kupata ile kinaa, kutosheka na kile ambacho unachokipata. Maana ndugu zangu, hii maisha ya dunia ni mpito mdogo sana. Tukiangalia kuna marafiki zetu ambao tunawajua hawako saa hii, wameingia makaburini. Kuna ndugu zetu ambao tunawajua hawako saa hii, wameingia makaburini. Kuna babu zetu, kuna baba zetu, sisi wenyewe tuko barabara hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kila mwanadamu ameandikiwa kuwa ni mwenye kupitia vituo vitano. Lazima kila mwanadamu apitie hizi vituo vitano. Kituo cha kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni kituo cha Rahim. Kituo cha Rahim ni kile kituo ambacho baba na mama wanapokutana katika tendo la ndoa, inapatikana fertilization. Ile mbegu inahifadhika sehemu inayoitwa fikalali makini, sehemu iliyohifadhika sana, yani uterus. Pale ile mbegu inapohifadhika, fertilization inapopatikana pale, inakuwa ni kituo cha kwanza, kituo ambacho ni kituo cha Rahim ambacho sote tumepitia. Kituo cha pili ni wakati unasikia mtoto anaanza kucheza katika tumbo ya mama. Wale wameoa wanajua hiyo kwamba mtoto mke akifikisha mimba ya miezi 4 utasikia oh, mtoto ameanza kucheza, hebu sikilizia pande hii, amerusha mguu pande hii. Yani huwa mtoto anaanza kucheza na miezi 4. Hiki ni kituo cha pili ambacho hapo mtoto anapotimia miezi 4, malaika wa Mungu hutumwa na Mwenyezi Mungu kuja kutia roho ndani ya tumbo za mama zetu, anatutia roho pale, unakuwa kiumbe hai. Kwa sababu kitu cha kwanza tulipoumbwa, kwanza tuliumbwa tukiwa maiti. Allah anasema alladhi khalaqal mauta wal hayata. Kwanza aliumba mauti kwanza, alafu uhai. Pale ulipokuwa pale ulikuwa mtoto wa chezi. Ndio kituo cha pili, malaika Jibrili anatumwa, anatia hewa ama roho ndani ya mtoto katika tumbo ya mama, mtoto anaanza kucheza. Hicho ni kituo cha pili. Kituo cha tatu ni kituo cha kuingia katika dunia ambacho sote tuko katika hiki kituo. Allah anasema ile njia ndogo ya mama anaifanya njia kubwa, tunatokea dhumma sabila yasla. Yani ile njia ndogo Allah subhanahu wa ta'ala anaifungua, tunatoka tunaingia katika dunia. So sote sasa hivi tuko katika hiki kituo cha tatu ambacho ni kituo cha kuishi katika hii dunia. Na ndugu yangu, hiki kituo ndicho kinacho determine ama ndicho kinatupangia vituo hizi zingine mbili ambazo ziko mbele yetu. Kituo cha nne ambacho sote ndicho tunasubiri. Hapa hakuna cha mkubwa wala mdogo, unaweza kwenda anytime. Na ndio unaona hiki kituo kimefanya watu wako quarantine mpaka saa hii, watu waoga kwa sababu wanaogopa hiki kituo cha nne. Mtu atoki. Kuna mwingine ni Muislamu ako na hofu kuliko kuhofu Allah. Mwingine hata hawezi kukaribia hivi, sema wewe bana, kuna corona. Hatukatai shekhe, lakini vipi tuogope corona kuliko Allah? Lazima tuwe na takwa, tuogope aliyeumba hizi. Hizi ni viumbe, ni makhluku. Corona ni kiumbe, ndio kimeumbwa na Allah. Tuchukue tu tahadhari kama hivi tunaambiwa tuvae maski na nini, lakini tusiwe na hofu ile hofu mpaka tunasahau kwamba kuna Allah, na tunasahau kwamba hatuwezi kufa isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Wangapi wamepata hizo corona wakapona? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hakupangia kifo chao kuwa ni cha corona. So leo unakuta watu wengine hata hataki hata Muislamu mwenzake anamkimbia shekhe. Unakimbia Muislamu mwenzako hata utaki maneno. Hey, kuna corona atakuambukiza. Nani kakwambia ako nayo? Ndugu zangu, tusiogope viumbe kuliko kuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile tuna vile tunatawakali kwa Allah, unakuta hii kitu imekaa miezi sijui ngapi, miezi 3, we bado unachapa kazi, unaenda vibarua vyako na hujapata. Kwa nini? Kwa sababu umetawakali. We mwenyewe hofu yako iko kwa Allah zaidi ya hizi. So kituo hiki cha nne wanadamu wanakiogopa sana.
Na lazima hicho kila mtu atapitia. Hicho ndicho kinatutoshanisha. Maskini, tajiri, fukara, sote kinatuweka hali moja. Nacho ni kituo cha kuingia ndani ya kaburi. Lazima sote tutakufa. Wewe usifikirie, wacha hii taarifa ya corona, unasikia Kenya wamekufa watu 50. Hiyo ni nini? Hiyo sio kitu. Wewe unafikiria wangapi wanakufa usiku moja kwa maradhi ya kawaida? Wangapi wanakufa usiku moja kwa kulala tu usingizi? Mtu amelala asubuhi haamki. Mafuriko hapa Kenya yameua zaidi ya watu 200. So kifo ni haki, na Mwenyezi Mungu anatoa watu duniani makundi kwa makundi, na sisi hapa tutatolewa moja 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 moja. Hivyo ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya shughuli yake. So lazima tujitayarishe kuingia kaburini. Tutajitayarisha vipi? Matendo yetu. Na leo ukijua kwamba hata ukimbie dunia, ukimbie mashariki na magharibi, mwisho utaingia kaburini, utatosheka na maisha, utaridhika na ile maisha uko nayo, kwa sababu hakuna mtu anaenda kaburini na mali yake. Wako wengi sasa hivi, nadhani kama wangekuwa wenye mali wako na mahaba ya wale walio chini, wangekuwa ndugu zetu Waislamu walioruzukiwa wako na mahaba na dini yetu, kungekuwa hakuna maskini wa Kiislamu duniani. Kwa sababu sasa hivi duniani tajiri wakubwa ni Waislamu. Ama wao unafikiria magaladha wanatushida kwa utajiri? Waislamu ndio wenye mali zote duniani. Wacha duniani, hata hapa Kenya, hapa kwetu matajiri wakubwa ni Waislamu. Lakini mtu anasahaulishwa na hii dunia. Mali na watoto zimewashughulisha wanadamu wengi, zimewashughulisha wengi mpaka wamemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo unakuta watu hawana harakati zozote za Uislamu. Leo hatuna fikra vipi tuendeshe dini yetu. Angalia hawa, isipokuwa nao kwa kuogopa umauti wote wameingia missing. Wachungaji wote wako quarantine. Wewe unawaonaga? Huwezi kuwaona. Mapasta wote wamejificha. Lakini angalia juhudi zao. Hawa Wakristo wakijua mahala kunahitaji kuenezwa dini yao, kitu ya kwanza wanajenga makanisa. Katika hizo makanisa wanajenga mashule. Angalia miundo vile wanavutiaga watu. Leo sasa hivi hapa kuna wengine tuko na watoto wanaenda shule za Waislamu. Hakuna shule za Waislamu. Watoto wetu wanaenda shule za Wakristo. Akienda pale asubuhi pale parade, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako. Nani alisema Mungu ni baba jameni? Mungu sio baba. Mungu ni muumbaji. Mungu baba atakuwa baba ya nani? So unakuta ile malezi ambazo wanapata malezi watoto wetu, wanapata malezi zaidi, malezi ya Kikristo. Kwa nini? Kwa sababu hatuna zile jitihada katika Uislamu. Na hili ni jambo ambalo tunawaambia matajiri wa Kiislamu na wale Waislamu, hizi fikra unakuta kwamba shule tulizo nazo, na sio hapa Kenya, hata sehemu nyingi ni za wasiokuwa Waislamu. Unakuta wanashiba kisima, inafika misaada, wao wanaleta machakula, wanatafuta maskini, wanapatia, hata kama ni Muislamu anakupatia. Wewe unafikiria ukizoea kupewa na Mkristo kila wakati, hii itajenga nini katika moyo wako? Unajua mwanadamu sisi tuko dhaifu, tumeumbwa tukiwa dhaifu. Ukizoea kila siku unafanyiwa ikramu na asiyekuwa Muislamu, utaenda ukishika ile rhythm ya kumpenda na utaenda kidogo ukitokwa na ule Uislamu, kwa sababu ile ikramu inajenga moyo, moyo hasa unapenda zile ikramu. Lakini tukiwa Waislamu, ikiwa Waislamu tutafanya jitihada hizi, ikiwa Waislamu tutafanya jitihada hizi kama hizo za ikram nini, kujenga mashule, kuchimba visima, utakuta kwamba Uislamu utaenea zaidi. Kama hapa Kenya Uislamu uliingia kitambo sana. Tunasikia katika Coast Province. Mimi mwenyewe nimetembea huko, nimeenda mpaka Kogo Mosque, iko huko South Coast Ukunda. Kogo Mosque ni msikiti uko na zaidi ya miaka 1000 na Uko hapa Kenya msikiti umechongwa, jiwe limechongwa vizuri ikawa msikiti. Hata wale Waarabu walichonga, hata wajulikani walikuja mwaka gani, lakini unasemekana ni zaidi ya miaka 1000 huo msikiti uko hapa Kenya. Na Ukristo ukiangalia katika tarehe ya Ukristo, Ukristo si umekuja na missionaries. Wao ndio wamekuja, tena wamekuja kabla ya ukoloni. Wakaja wakiwa kucolonize nchi, wakawa wao wanachukua mashamba na nini. Waafrika walipojajaruka wakawapiga, wakawatoa, wakarudi mara ya pili wakiwa missionaries na Biblia. So ukiangalia Kenya, ikiwa utapata kanisa mzee sana iko na miaka 120. Hebu chukua hiyo distance ya msikiti wa miaka 1000 na kanisa miaka 120. Kuna mahala zinapatana, ziko mbali, lakini unakuta makanisa yamekuwa mingi kama jugu, yanafunguliwa kama nini, na hali ya kuwa Uislamu ndio ulikuwa mwanzo. Wakristo wamekuwa wengi, Waislamu tuko wachache. Kwa nini? Kwa sababu ya zile mbinu walizotumia hawa makanisa. Wamekuja juzi, wanafundisha kama wewe utairi ni sawa, unaweza kaa hivyo. Kutairi na kutotairi sio shida. Yaani wamekuja wakikubaliana na tamaduni na mila za Waafrika, lakini Uislamu una sheria, unakufundisha vipi uishi. Ndio utakuta kwamba Uislamu umeenea kwa uchache. Alafu nao wale wenye elimu katika dini yetu waliokuja kwanza hawakuchukua fikra ya dini, walichukua fikra ya biashara. Ndio unakuta Uislamu unaenea polepole pole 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 pole. So ikiwa Waislamu watafanya kama wanavyo, zile jitihada zinafanywa na Wakristo zinafaa kufanywa na Waislamu. Kwanza kutembeleana, kwenda vijijini, kuchimba visima, kufungua mashule. Kama hii sehemu ni mahala ambapo panahitajika mwalimu wa madarasa, lakini unakuta inakuwa ni shida kwa sababu yule mwalimu anataka riziki. Haya, wale vijana wenyewe wameingia katika dini, wengine mpaka aende akatafuta kibarua ndio arudi asome. So wao pia wanataka usimamizi. So unakuta hizi ni changamoto kubwa ambazo zinapatikaniwa, ambazo hazifaliwi kupatikaniwa kwa sababu Waislamu wako na mali, lakini mali yao imewasaulisha, wanafikiria tu mambo ya dunia. Lakini kila mtu ajue kwamba kuna kituo cha nne kinachotusubiri ambacho ni kituo cha kuingia kaburini. Kama tungekuwa wakudumu milele, ama kama kungekuwa na wakudumu milele, angedumu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana Mtume Muhammad ndiye mtume bora zaidi kuliko mitume wote, ndiye bora wa viumbe, ndiye mtume wa kipekee ambaye ataomba shifaa siku ya Kiyama. Yaani siku ya Kiyama manabii wenyewe watakuwa na chata. Hakuna nabii atakuwa anazungumza siku ya Kiyama. Na hawa mitume ni watu wakubwa, isipokuwa Mtume Muhammad peke yake ndiye ataweza kumfesi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atamwambia, ya Rabbi, umati umati. Wakati huo jua limeshushwa chini, litashushwa diraa moja. Unajua jua ni kubwa kuliko dunia. Jua maumbile yake ni kubwa kuliko hii dunia tunayoishi. Sasa fikiria jua linakaaje. Jua liko mbali sana. Acha hivyo, unasikia watu wanaenda kwa mwezi hapa. Jua liko mbali. Mbingu tusisahau ni saba, na hii tunaonaga si mbingu. Hizi si mbingu. Mbingu rangi yake ni nyekundu. Na ndio unakuta ili ujue magharibi imefika ama alfajiri imefika, kama huna saa unaangalia lile wingu jekundu wakati linaonekana likizama, ndio unakuta ni kukusha kuna kusha. Hiyo ndio mbingu, na zote ni saba. Jua liko mbali kabisa, Allah atalishusha kiasi ya diraa moja. Ikishuka hivi watu wataogelea na jasho yao. Ndio unasikia siku hiyo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia waja wake. Na watakaopata kivuli mojawapo ni vijana ambao walitumia ujana wao katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni kijana lakini hujapoteza ujana wako, umetumia ujana wako katika takwa.
Waliopendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio napenda Moha, unajua nikitembea na Moha napata fomu hiyo. Sasa wewe umependa ile fomu. Hukupenda Moha kwa sababu pengine ya Uislamu. Umempenda kwa sababu ya ile fomu atakutegezea. Sio yeye umependa, umependa ile fomu. Hauwezi pata kivuli cha Allah. Inafaa kama ni mapenzi, tupendane. Umempenda ndugu yako kwa sababu ni Muislamu, sio umependa kwa sababu ya Allah. Na kama ni kuchukia, unachukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Oh, yule bro amesilimu lakini bana anakunywa pombe sana, nimejaribu kumueleza achane na hii pombe, hasikii, nimempa mawaidha, tumejaribu juu chini. Sasa ile ukichukia, umemchukia kwa sababu ya Allah. Lakini kabla ya kuchukia lazima kwanza ufanye jitihada. Sio kwamba umwachilie kwa sababu ati amekuwa anakunywa sana, umchukie, utaki mambo yake kwanza. Uislamu haujatufundisha vile. Lazima kwanza ujaribu kumketisha chini, kumueleza, oh bro bana, hii kitu bana, chukulia ukianguka kama saa hii. Maana ukifa ukiwa mlevi unafufuliwa ukiwa mlevi. Hiyo ni exhibit motoni direct. Umekufa unakwenda namna hii. Wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi maarufu kwamba kuna watu siku ya kiyama watafufuliwa wakiwa na bakuli hapa imehanga hapa, alafu mdomo yake inanuka kama maiti iliyooza. Nadhani hata jibu mnaonaga ni kama mfano huo huko duniani. Kama juzi nimepita pale Jiru pale upande wa nyuma, na pia Githurai kwetu pale upande wa 44 kuna sehemu tunaita Zombie Street. Unakuta mtu ni mtu mzima hivi, amefura mdomo hivi, huku amefura, Yote imeletwa na nini? Na kalikali, hii pombe hii busaa na kalikali, Alafu huyo mtu akifungua mdomo kidogo hivi, yaani akaja mmoja tu hapa afungue hivi, tunatawanyika. Sote tunatawanyika. Hiyo ni ishara kwamba hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sahihi kabisa. Anasema wao watafunguliwa siku ya kiyama, unafufuliwa unatoa harufu baya kwa mdomo. Sasa si ndio hiyo kidogo tunaona experiment, wanaokunywa akifungua mdomo alafu akilala, shekhe, utadhani amekufa. Hizi wote wanaingia wakitoka, wanaingia wakitoka. Sisi tunaona pale 44 wako wengi hivi, na wengi wetu ama wengi wao unakuta ni watu wanafanya kazi gumu sana. Mtu anafanya kazi ya beba, hii ni kazi zito, na wallahi hakuna kitu, yani pesa yenye baraka kama pesa ambayo umetolea jasho yako hivi, umefanya shughuli, jasho inakutoka hivi, unapata ile riski kwa jasho yako. Wallahi hiyo pesa iko na baraka sana. Lakini angalia wengi wao wanaotumia hizi vileo ni mtu anafanya kazi gumu sana, kazi ambayo inatoa jasho sana, lakini kikombe unasikia, mimi nikiamka hata wakunywagi chai, chai inachoma maini bana, atakufa. Unasikia mimi nikiamka mpaka nitoe lock. Shekhe, wallahi hizi vitu ndio unakuta katika nini, kazi za shetani mojawapo ni hiyo. So ukifa mlevi unafufuliwa mlevi. So ni vizuri ukijua brother yeye anatumia mvinyo kidogo, kumuelekeza, kuongea na yeye, maana pia kuacha lazima kuna steps. Hata masahaba mwanzo walikuwa wakikunywa kabla ya Uislamu, yani kabla ya zile imani, kabla ya kuharamishwa alikuwa anakunywa. Jamaa anaswalisha Allahu Akbar, hivi ilifika sahaba moja akakosanisha Qur'ani pale ndani. Ndio Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata, msikaribie sala wa antum sukala, yani hali ya kuwa nyinyi ni walevi. Msiswali hali ya kuwa nyinyi ni walevi. Hiyo ilikuwa ni step Mungu anawapatia. Kwanza unaweza kunywa, lakini ikifika saa ya sala ukuwe soba, usikuwe mlevi. Yani walikuwa wanatayarishwa. Ndio unasikia Uislamu tutasema ni kama nini ile watu wanapelekagwa kubadilishwa nini tabia. So Allah Kwanza mwanzo alisema pombe ina faida ndogo, hasara kubwa. Pili akasema msikaribie hali ya kuwa ni walevi. Mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala anaiharamisha kabisa, akaipiga marufuku, akasema ulevi, kamari, kamari. Maana wengine hapa vijana tunapenda betting, sport pesa. Shekhe, sport pesa ni haramu wallahi, haramu tena haramu, ni kazi ya shetani. Tujiepushe nayo hii pesa, tusifurahie. Hakuna pesa nzuri kama nilivyosema, kama ya jasho yako. Wallahi tutalisha watoto wetu wale wako na watoto. Mtu unacheza sport pesa unakuta jana nikula tenga tatu. Hiyo tenga tatu ndio unanunua budget nyumbani unapeleka. Wallahi unalisha watoto wako moto. Unawalisha haramu. Hizi vitu jaribu kujizuia kama unachezaga kama hizo kamari. Jaribu kujizuia kwa ajili ya Allah. Wallahi Allah atakupatia njia. Mimi nawaeleza history kutokana na mimi mwenyewe. Siwapatii historia ya mtu wa kando. Mimi nimeingia katika dini, lakini kabla ya kuwa Muislamu mimi nilikuwa nafanya kwa klabu ya pombe, klabu ya disco. Nilikuwa nafanya kazi kwa klabu ya disco pale Nyeri, inaitwa Club Chelsea ama White Rhino Hotel. Wale ambao wanajua Nyeri, hiyo hoteli ni maarufu sana, White Rhino Hotel. Nilikuwa nafanya kazi pale ndani, nilikuwa nachezesha pool ndani ya mji wa Nyeri. Nilikuwa one of the sharp shooter. Hata saa hii nadhani hata tukakutana kiwanjani hapa hakuna mtu anaweza. Hakuna mtu anawezana. Pool table. Nilikuwa nacheza, shekhe, nilikuwa nacheza kamari ile. Mimi mpaka wale walikuwa wanakuja tournament zilikuwa zafanyiwa White Rhino. Mtu wale wanakuja mpaka champion yule anakuja ati wewe ndiye atakuwa champion. Mimi nilikuwa nawategeza beer game vizuri sana. Nilikuwa sikosi kulaza shilingi 20,000, 15 ya Kenya kila siku, wallahi Mungu shahidi. Pale nilikuwa nafanya Club Chelsea, ilikuwa ni club ya disco. Nilikuwa nafanya siku tatu kwa wiki. Lakini hizo siku tatu kwa wiki, sheho wangu, inanitosha mimi kutulia wiki mzima. Na hii zile weekdays nikitaka naenda klabu hii, naenda klabu zile ile ingine kwa kule kucheza na walevi. Mimi nashuka nyumbani na pesa yangu nzuri. Lakini nakueleza ndugu yangu Muislamu, katika hizo 20,000, 15,000 ninazopata kwa siku, sikuwahi kujifanyia chochote. Siwezi kukueleza zile pesa nilikuwa natumia vipi. Wallahi Mungu shahidi. Pale hii hawa wote unasikia kina Papachali, kina nini Jackie Bale huyo ambaye aliokoka akaenda nini, akaenda kwa kanisa ya SDA. Wote hawa ma DJ kina Shock wote walikuwa wananikuta pale tu. Mimi nilikuwa ni member, silipi disco club. Lakini angalia Uislamu shekhe wangu. Na kwa ajili ya Allah hizi vitu zote tuliacha. Pool table mimi nina miaka sijacheza hivi, wallahi Mungu shahidi. Na mimi nilikuwa hata saa hii nikienda pale kwetu Nyeri, nikienda tu niseme nataka challenge na mtu pale, utakuta hapo tigana yake. Tigana ni kitu nakueleza, kitu najua ni kitu ya ukweli, lakini sababu ya kuacha ile ni kujua Uislamu. Nikajua hii ni kamari na ile pesa haisaidii. Wallahi nilikuwa napata pesa. Mimi nakueleza wallahi nilikuwa napata pesa 20,000 kwa usiku moja, si pesa kidogo, si pesa kidogo. Lakini siwezi kukuelezea ni nini nilifanya. Siwezi kukuonesha kitu ambacho nilinunua na zile pesa. Kumaanisha pesa ya kamari haina faida yoyote. Mwisho wake ni ile mali inaisha kama kitu kingine. So ukitawakal uache. Tena niliacha mwezi wa Ramadhani, nikasema kutoka hapo mimi sitaki hiyo mambo ya pool na sina kazi nyingine. Nikakaa hivyo na nilikuwa nasoma Uislamu hapa pale. Mimi nimeacha kazi Kuacha kazi aliyeajiriwa ni kijana Muislamu. Mimi nimeacha, ameajiriwa kijana Muislamu tena aliyenisilimisha mimi ndiye anaingia kazi mahala nimetoka. Na nimemwambia nimetoka kwa ajili ya Allah, nimeona hii kazi ni haramu, wewe mwenyewe umenifundisha ni haramu. Na yeye siku nyingine wallahi wa billahi anaingia kazi. Hizi ni changamoto ya mtihani. Huyu Muislamu mzaliwa mwenyewe kwanza ni mmoja wa wale ndiye kanipeleka msikitini kasilimu. Na acha kazi ya haramu anaingia yeye. Wallahi tumshe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu akikuongoza amekuongoza kweli. Nimeacha, nilikuwa hata kupata pesa ya nyumba ilikuwa ni mtihani ya kulipa nyumba. Nilikodisha nyumba ya shilingi 250, 250 huko Nyeri Kiawala. Na ilikuwa inanishinda kulipa 250. Mpaka nilipoingia kwa da'wa ndio kidogo nikaanza mambo yangu kurudi sawa. Kidogo kidogo. Pale waliokuwa wananitrain walikuwa wananipatia kitu kidogo kila mwezi, kitu kidogo. Na mpaka sasa nikaendelea mpaka hiyo historia ikasahaulika katika maisha yangu. So wakati utakapoacha kitu cha haramu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati utakapo wachana na mambo ya haramu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakupatia njia nyingine. Lazima atakufungulia njia, lazima atakuonesha. Na ili ufungulie lazima pia kuna mitihani yake. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema msidhani kwamba mtaingia peponi hivi hivi. Lazima mpitie mitihani na misukosuko kama walivyopitia wa kabla yetu. Angalia mitume kama Nabii Zakaria alikufa, aliuliwa kwa ajili ya la ilaha illallah. John the Baptist, Nabii Yahya alayhi salatu wasalam, mtoto wa Nabii Zakaria anakatwa kichwa chini kwa ajili ya la ilaha illallah. Alikuwa, yani, ikiwa ni mitume hawa wanapitia haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anakwenda Taif kutangaza kalima ya la ilaha illallah. Anakwenda na sahaba wake Zaid bin Harith, wamekwenda kutangaza Uislamu pale. Wale wazee wa mji wa Taif wanawaambia, bana vijana, chukueni mawe, mpigeni na mawe huyo Muhammad. Anawaambia nini huyu? Mtupieni mawe bana. Anakwenda kutupiwa mawe, sahaba yuko pale. Sahaba hakubali bana, kwanza hakubali kwanza mtume apate dhara kabla yake. Sahaba anamuhami mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yule sahaba anapigwa mawe mpaka anang'oa chini. Inaanza sasa kupigwa mtume. Hajafanya nini? Hajaibia mtu, hajatukana mtu, hajakosea mtu. Sababu yote hii ambayo mtume anapigwa na mawe kwa ajili ya la ilaha illallah, kuambia watu hapana hapasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, ndio inafanya apigwe na mawe. Hajatukana mtu, hajaongelesha mtu vibaya, amemweleza tu mambo ya Allah tu peke yake. Sisi ndio tutaingia peponi hivi simple tu, kwa sababu nimeitwa Hamisi, nimeitwa Said, niende peponi. Wallahi hatuwezi, hakuna pepo ya namna hii. Lazima tupitie mashida na taabu. Hawezi kuingia peponi hivi hivi. Lazima ukiona mtihani lazima ustahamili. Walistahamili mengi, mitume waliona mengi. Kuna masahaba wengine waliteketezwa kwa moto. Akiangalia kuna watu wanaitwa ashabul ukhdud. Allah anasema wama nakamu ila ayuminu billahi azizil hamid. Hawa hawakuuliwa katika Suratul Buruj. Hawakuuliwa, walichomwa na moto. Mtu anashikwa na tumbukizo, moto umeashwa na kafiri. Ukikataa yeye ni Mungu, ukisema Allah ndiye Mungu, unashikwa unatumbukizwa ndani. Unaona Mohamed rushwa ndani, wewe uko nje. Unaulizwa na wewe vipi? Unasemaje? Ingekuwa ni sisi ungesema Allah huyo Allah. Huyo Allah washana. Umeona mwenzako kabisa ameshikwa ametumbukizwa pale ndani ya moto. Already umemwona ametumbukizwa. Na nakwambia walikuwa wakirushwa, kila mmoja analia na kalima ya la ilaha illallah. Kila mmoja paka mama Anasikika anarushwa kwa moto na mtoto, anataka kumrusha mtoto nje, mtoto anakataa. Mtoto anazungumza na mama, anasema hapana. Anakataa kwa sababu anajua hapo anachomekea ni jana direct, kwa sababu anaenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hawa hawakuchoma moto kwa sababu nyingine, hawakwenda kupigana, hawakutangaza Uislamu wa vita. Kwa sababu tu ya kusema Mola wetu ni Allah. Basi angalia, kuna sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu sahaba alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba mwenyewe anaitwa Abdullahi bin Hudhaifa. Huyu ni katika masahaba ambao hawakujulikana sana, lakini Mtume alimjua sana. Huyu Abdullahi bin Hudhaifa alitumwa Faransa ama Fulus, nadhani Fulus, sijui ni Faransa ama ni wapi. Ametumwa na ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sehemu ambayo anatumwa na barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo barua yenyewe tukufu inamwamulisha yule mfalme wa ile nchi kusilimu. Lakini yule mfalme yeye alikuwa anajiita Mungu. Alikuwa yeye ni Mungu, sio mfalme tu. Na huyu sahaba kule anatumwa, wale watu pia hata lugha hawashikani, lugha yake na ya wale hawapatani, lakini anatoka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Habishani na Mtume, anatoka na barua na anakwenda kwa lijikafiri ambalo linaamini kuwa lenyewe ni Mungu. Niambie hapo itakuwa vipi? Anapeleka barua, mfalme anaiona, anaghadhibika. Kwanza alitaka kumdhuru yule sahaba. Sahaba mwenyewe aliingia mitini baada ya kupeleka barua. So hizi zote zinaonyesha kwamba lazima kwanza katika Uislamu uwe tayari katika misukosuko ya hali yoyote, lakini yote msukosuko tupate kwa ajili ya Allah na ustahamilifu. Hilo ndio tunaomba sana, kwa sababu wengi tunaosilimu, wengine tunakosa kustahamili. Unapata mitihani, mara ile mitihani inakufanya iwe ni sababu ya kurejea nyuma kutoka katika dini yako. Wallahi hakuna mahala ya kukimbilia. Uislamu ndio tosha. Ukishafika katika Uislamu, jua umefika. Hata usifikirie mambo ya yengine. Jana ni muhimu kuliko hii dunia. Hizi mali za dunia, unajua wengi ni vijana, kila mmoja anatamani kuishi maisha mazuri, si makosa. Kuishi maisha mazuri pia ni Uislamu. Fi dunia hasanat wa fil akhirati hasanat. Na hata kulikuwa na masahaba matajiri kama Uthman. Sahaba Uthman, Mwenyezi Mungu awe radhi na yeye, alikuwa ni tajiri mkubwa, ameshiba visima, alitoa mali nyingi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa yeye ni kigogo, ni tajiri, lakini utajiri wake haukumsahaulisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi tusiwe kwa sababu ya kutaka pengine tukaruka mipaka ya Mwenyezi Mungu. Hili kwanza kwetu sisi vijana, maana tunajuana vijana, turidhike na ile kidogo tunapata. Ukipata shukuru, ukikosa pia shukuru. Maadamu uko hai, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa njia. So hilo ndio wasia yangu mimi sana, tuwe wastahamilifu katika Uislamu na Mwenyezi Mungu atatupatia njia inshallah, kwa sababu ametuongoza katika Uislamu, yeye ndiye anajua hatima yetu. Ndio bora zaidi tupate janna. Pepo ni mzuri ndugu yangu. Pepo vile inasifiwa mahala ambapo mto unapita wa asali. Hakuna kufuata nyuki, tiko thiĩ gũbuata nyũkĩ kũrathage. Pale kuna asali inapita, ukitamani tu unateka tu unakunywa. Mto wa maziwa ambayo haiharibiki. Mto wa pombe kiruru wachana nayo hapa. Ukikunywa hapa utapata ya kule. Kule kuna pombe na ile pombe ya peponi haileweshi. Najua wengi wa Kristo hutupatia challenge.
Sema oh, Waislamu wanasema pombe ni haramu na tunaona mbinguni wao watakunywa pombe. Pombe gani hii watakunywa mbinguni? Yesu mwenyewe anasema katika Biblia kwamba hata kunywa uzao wa mzabibu hapa duniani mpaka atakapokunywa ile mpya kule katika ufalme wa Baba yake aliye mbinguni. Kwa hivyo Yesu mwenyewe anasema hii pombe hakunywi, atakunywa ya mbinguni. Hiyo ni Biblia. Sasa unashindwa huyu Mkristo anasema ataenda pepo gani? Na hata ajui ikiwa anakataa pombe peponi na Yesu anasema iko peponi, pombe ataenda gani? Si labda aende pepo yake. Lakini unakuta hakuna hata Mkristo mmoja ataingia peponi. Hakuna. Mababa zetu, mababu zetu wote wa Kristo huko. Lakini kama hata hakuwa Waislamu, Mungu awaongoze wao Waislamu na tunawaombea waongozwe, basi motoni wataugua tu. Watachomeka. Wallahi hatoingia peponi isipokuwa Muislamu. Unajua wengine huwa tunasema na kama ule bro ni Mkristo lakini ni mzuri, analisha mayatima, anatoa sadaka nyingi, ni mzuri sana, huwa anasaidia sana, anaenda motoni. Hata kama analisha mayatima ataenda motoni, kwa sababu yeye kama analisha mayatima malipo yake atapata hapa hapa duniani. Ile mali yake itaongezwa maradufu, Mungu atamlipa hapa hapa duniani, lakini peponi hana. Mwenye malipo mara mbili ni Muislamu peke yake. Ukilisha yatima unapata malipo hapa duniani na kesho ahera zaidi, kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Hiyo ndio muhimu. So hata mtu akiwa na imani, akiwa mzuri aje, lakini hakufuata Uislamu, hakuna pepo, anaenda motoni. Maana huwa anatuchallenge wengine wanatuuliza uliza, na nyinyi pia huwa pengine mtu unapata challenge kama hizi, jamaa fulani mzuri sana anasaidia sana, motoni. Kama anasaidia tumuombee Mungu amuongoze akuwe Muislamu ndio apate hiyo pepo. Maana ikiwa pepo ataingia Muislamu na Mkristo, huoni ni dhuluma? Ni dhuluma. Wewe Muislamu unaamka fajiri asubuhi, maji baridi, unatawadha, unaenda kusali kumwabudu Allah. Ndio huyo dhuhuri, asri, magharibi, isha. Huyu Mkristo Jumapili aende kurukia Bwana, rukia Bwana, rukia, aende peponi. Hauoni ni dhuluma hiyo? Hiyo itakuwa dhuluma. Ataendaje peponi yeye na yeye kazi yake kurukia Bwana?
Siku moja kwa wiki.
Haiwezekani shehe. Haiwezekani tufanye ibada, tusali nini alafu tuingie peponi na Pastor Ng'ang'a. Aende wapi? Haiwezi, hatuwezi kwenda na wao bana. Hii pepo imeandaliwa kwa ajili ya Waislamu peke yao. Waislamu na Uislamu haujakuja na Muhammadi. Unajua kuna watu hususan wa Sabato wanapenda kupoteza watu. Uislamu dini imeanzishwa na Muhammad. Muhammad hajaanzisha dini ya Uislamu. Muhammad kakamilisha dini ya Uislamu. Sio kwamba kaanzisha, yeye ndiye wa mwisho wa mitume na alipokuja ndiyo Uislamu ulifunga chapter. Lakini Uislamu ni dini iliyokuja na Adam, Nuh, manabii wote walikuwa Waislamu. Ama ushawaisikia nabii Mkristo? Nabii Mkristo ni mmoja, si nabii, ni Bonoko kama akina Awol. Bonoko anaitwa Paulo. Paulo peke yake ndiye Mkristo na anajiita mtume, lakini ni mtume Bonoko. Mtu anasema tokea sasa usinywe maji tu, tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo yako. Mtu anasema kwamba anasema msinyimane japokuwa mmepatana kwa muda tu. Yaani wewe ukipatana na dada msinyimane. Huyo sasa pepo gani? Huyo nabii yupi? Anaitwa Paulo. Ndiye amepoteza wengi katika Wakristo. Lakini mitume wote tunaowajua tajika walikuwa ni Waislamu. Nadhani pengine mimi nitakomea hapa, labda kuwe kuna mtu atakuwa na swali, inshallah tuweze kujibu ndio tumalizie hii shughuli inshallah.
Ulizeni maswali, msiogope bana. Isa, uliza swali.
Ikiwa kuna mtu ana swali anaweza uliza.
Mimi naweza uliza swali.
Naam.
Kuhusu Assalamu alaikum. Swali na hili swali. Tuseme mfano ulikuwa umesali faradhi, sio?
Naam.
Alafu baada ya kusali faradhi Wewe umetoka, tuseme kwa mfano wakati tulikuwaga shuleni.
Naam.
Unaenda msikitini, unasali, ama tuseme unaenda kazini.
Naam.
Saa wakati umemaliza kusali, tuseme ni dhuhuri.
Naam.
Umekuja, tuseme haujasali suna ya baadia.
Naam.
So wakati ushatoka, umeshasali faradhi, umetoka msikitini, umefika tuseme kwa mlango wa shule ama mahala pa kazi.
Naam. Naam.
Unaweza rudi usali ile suna pia?
Ile kwanza ni suna.
Naam.
Kama uliacha sio lazima uiswali. Maadamu umeswali faradhi ni sawa. Na pia ikiwa una nafasi ya kurudi kusali ni sawa pia. Kurudi kusali pia ni sawa, maana hata kama ni suna, suna ni muhimu kutekeleza. Lakini ukiacha una dhambi. Tuko pamoja? Sio lazima. Ukisikia ni suna, sio lazima, lakini ni vizuri. Unaona? So kama ulikuwa umeiacha, uwe unaweza kurudi kusali ni sawa, uwe hawezi wachane nayo pia ni sawa. Maana Uislamu ni mwepesi.
Swali lingine la mwisho.
Naam.
Tunaambiwa wanawake, uchi wa mwanamke tunatajiwa ni
Mwili mzima.
mwili mzima.
Mwili mzima ni uchi wa mwanamke. Mwanamke mwili wake wote ni uchi. Isipokuwa sasa anaruhusiwa kuonekana viganja vya mikono na uso. Sio lazima avae nija uso. Na wanazuoni wengine wamesema nyayo. Tokea hapo sehemu nyingine yuko uchi. Hivi unaona dada zetu wa Kristo, mtu anakuja kifua iko wazi, amevaa ile zile wanaita spaghetti. Alafu wanainua inua hapa kifua. Inasimama namna hii. Hiyo ako uchi. Ana kutoka hapa mara wanavaa skati zimefika hapa. Hiyo yote ni uchi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kiungo chochote mwanadamu au mwanamke anadhihirisha ambacho hakifai kudhihirishwa kitachomwa katika moto wa Jahannam. Lakini uchi wa mwanaume unaanza hapa kwa kitovu mpaka hapa kwa magoti. Kitovu na magoti. Hauwezi sali na kinyasa magoti yako wazi. Wa mwanaume different, unaanza hapa. Hapa kwa kitovu mpaka hapa. Huko kwingine hata akionekana, lakini utakuta kwamba wanaume wengi ndio tunajistiri, wanawake hawajistiri. Ni ngumu upate mwanaume amevaa kinyasa imefika hapa kitovu iko nje, nani? Labda shoga. Ni mwanaume gani atavaa hivi? Wewe mwenyewe ukivaa kinyasa huwezi toka nje. Unaona? Wanawake ndio wengi wametokwa na haya. Na hii ni dalili ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanawake watatokwa na haya, watatembea uchi hali ya kuwa wamevaa nguo. Siku hizi hata nyinyi mnaona, najua macho haina pazia. Ukitembea hivi hata ukiinama vizuri kuinama, maana ndio Allah amesema ndani ya Qur'ani, muinamishe nyuso zenu. Lakini hii ni Nairobi. Ukienda kuinuka tu hivi unagongana nazo. Siku hizi wanavaa, unaona mzigo vile inakaa. Kabisa. Wanavaa vile, yaani unaona kila kitu. Wametokwa na haya. Wanavaa zile nguo, unajua kama sisi wengine tuko na watoto wa kike, akivalishwa pampa kuna ile stocking kanavaa, anavalishwa. Siku hizi wanawake, mtu mzima miaka 20, 25 anatoka amevaa hiyo stocking. Ukimwangalia hana tembe ile. Kama amekufa. Wallahi wanavaa hivyo. Wametokwa na haya. Yaani ukikaa hivi unamwangalia unafikiria huyu alijiangalia akitoka kwa nyumba. Huyu akili yake ni timamu. Yaani sisi wenyewe tumefika mahala hatuvutiwi na wao sasa. Tunawahurumia. Yaani ukiona mwanamke amevaa hivyo, hata kama wewe ni kijana, yaani hata kama kidogo unaweza chokoza, maana vijana nao sisi ndio wengine. Madam ni aje? Lakini ukiulizwa kuoa, huwezi oa huyo. Hakuna. Hao watu wanaovaa hivyo wanawake. Saa hii hapa mtu ukitaka kuoa, huwezi kufuata mwanamke anakuvalia hivyo. Wewe utataka kwenda, hata kama alikuwa best yako, huwezi mtaka, utataka kama ni wa kuweka kwa nyumba, unataka yule kidogo angalau ana nidhamu, anavaa vizuri, nini, ako na tabia mzuri. Lakini hawa mtaa wanajiharibia. Anaona akitembea, Ashachokozwa na Moha, oh, ndio huyo Saidi ashamwambia more fire, anaona ndio mimi huyo mwenyewe. Lakini ikifika wakati wa kuoa huwezi mtaka karibu na wewe. Unasema Shiro acha naye ni mambo badi yule. Yule acha naye. Ikifika kwa kuoa huwezi mweka kwa nyumba. So hiyo wanajidhalilisha bure na ni ishara ya kiyama. Kwa hivyo nadhani tumeelewana kaka yangu.
Wacha niulize swali la mwisho kuhusu ndoa.
Naam.
Sababu kidogo tu wewe inahitilafisha mi upande wangu kidogo tu. Tuseme nina mke, nina ni mrembo tu.
Naam. Naam.
Nishampenda ama tushapendana, sio?
Naam.
Kwa makosa labda tuseme audhu billah mezini labda, sio wewe.
Mmeingiliana.
Ana nini, ni mja mzito, alafu mnaweza funga nikaa ama yule mtoto mtangoja azaliwe ndio mfunge nikaa, ama akishazaliwa yuko halali yule mtoto?
Kwanza kitu cha kwanza, kama mimba mlipata wakati wa ujahilia, Allah anasamehe na Allah ni mwingi wa kusamehe. Akijifungua yule mtoto atakuwa si haramu, kwa sababu umepata wakati haujui, wakati kabla ya kuwa Muislamu. Lakini kama umepata mimba, umetia mimba msichana wakati wewe ni Muislamu na yeye ni Muislamu, kwanza mtoto atakuwa ni mtoto wa haramu, japokuwa makosa si ya mtoto. Tunaposema mtoto wa haramu, hii huwa ina watu wengi wanakosa kuelewa ni mtoto wa haramu vipi. Kwanza mtoto lazima umulee, lakini hana haki ya urithi. Ikiwa una mali, wale watoto wengine utazaa katika ndoa watakurithi mali yako, lakini huyu hawezi rithi, si mtoto wa ndoa. Kama pengine utampa kitu, labda umpe zawadi, lakini hawezi chukua katika urithi wako, ndio anakuwa mtoto wa haramu. Ndio sababu anakuwa mtoto wa haramu. Alafu ikiwa mwanamke ni mjamzito, hakuna doa, hawezi funga nikaha mpaka ajifungue. Akizaa, hapo ndipo nikaha inafungwa. Akiwa mjamzito hakuna nikaha. Ndio kama hiyo katika Uislamu, katika hukumu za talaka ni kwamba huwezi muacha mwanamke akiwa mjamzito ama akiwa katika hedhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo, kwa sababu mwanamke akiwa mjamzito ako na hasira ingine excess. Mnaweza kukosana kwa sababu ya ile mimba, sio yeye. So pale hakuna talaka, huwezi mpatie mwanamke talaka ati amenisumbua sana huyu na ni mjamzito, bado ni mkeo pale, hauwezi muacha. Pia akiwa katika hedhi hauwezi muacha, maana hedhi pia inatia hasira wanawake. So lazima muelewe hizi vipindi. So kwa jawabu lako, huwezi mfunga nikaha mwanamke akiwa mjamzito, na kama mtapata mimba kabla ya kuoana, yule mtoto anakuwa sio wa halali, so yule mtoto hawezi kurithi. Na nimetoa hili jibu ikiwa nyinyi mmekuwa nini, mmekuwa Waislamu. Lakini kama ulikuwa jahili, kama ulikuwa wewe si Muislamu, ulikuwa na msichana mmepata mimba, kile kilichoko ni kwamba ukishakuwa Muislamu mfunge nikaha. Unaona? Na kama kabla ya hiyo, kabla ya kuwa Muislamu, mlienda kwa wazazi wakakupatia yule msichana traditionally, yani mmeenda ukaomba kimila, ile ni doa, hauhitaji tena nikaha. Na kama pia ulikuwa umeoa ndani ya kanisa, ile inashuhudiwa mchungaji amefunga doa, pia hiyo inakuwa ni nikaha. So hiyo ieleweke, sio kama ile umechukua msichana tu umekaa, hakuna wazazi, haujawajulisha nini. Hiyo ndio inafaa mkiingia katika dini mfanyishwe nikaha tena, ama unasemaje Ustaz Said?
Ni hivyo.
Hivyo ndivyo inakuwa inshallah. Nadhani tumeelewana. Sasa Nani kwanza hatujawahi onana hapa kweli? Otieno, wewe umeamua mwenyewe kuwa Muislamu leo.
Mimi mwenyewe na roho yangu.
Kuna mtu amekulazimisha?
Sikulazimishwa.
Umeingia mwenyewe.
Peke yangu.
Fanya hivi ndio hata wale walioko nje washuhudie umekuwa Muislamu. Sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu Lahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim Ash Hadu And La Ilaha Ila Allah Wahash Hadu Ana Muhammad Rasul Lahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze. Nimesilimu.
Takbir. Allahu Akbar. Ulichagua jina gani?
Jamal.
Jamal. Takbir. Jamal Otieno huyu amesilimu leo. Hii ni neema katika Uislamu. Nauliza, nani ambaye amesilimu mwaka huu hapa, ambaye hatujaongea na yeye, ambaye hatujakuwa pamoja?
Wako wengi. Huyo
Wengi tumekuwa nao pamoja. So hapa niko na kuna nani hajajua kusali kabisa bado?
usiogope kusema.
Bado wewe kwanza, hii ni kitabu cha mafunzo ya sala. Wewe hujajua kabisa. Unajua Uislamu kusema sijui ni nusu ya kujua. Uislamu hakuna ile kusema oh sijajua, akukudhalilishi.
Ukinyamaza unafanya unajua na ujui, unazidi kupata madhambi badala ya thawabu.
Akukudhalilishi kusema hujui, akukudhalilishi. Na ujue ukinini, ukipata kitabu kishajua kusali, ukipata mwingine ambaye ameingia katika dini unampatia.
Unapea mwenzako
Unaona ile ina generate.
Mario lakini
Maana sala ni kitu ambacho mtu anajua kwa muda mfupi. Ukiwa na bidii unajua kwa muda mfupi sana. Hiyo inakufundisha namna ya kuoga, Maana kuna wengine hatujajua namna ya kuoga, na adabu za chooni, kuingia chooni.
adabu za kuingia chooni.
Unaenda na maji bana, alafu unatumia mkono wa kushoto. Unajua wengine, oh, mimi siwezi salimia Muislamu. Waislamu wanaenda wanashika mafi mafi na mikono huko. Hiyo yote ni utovu wa elimu. Mtu anaenda choo yake, anakunya, alafu anachukua tishu, anagwaruzisha kule hakuna huko nyuma, anatupa chini tishu, anatoka kwa choo, anaflash choo na maji, choo inabaki safi, yeye anatembea na mavi barabarani. Sivyo hivyo, wanatembea na mavi barabarani, lakini yeye anabaki kulalamika ni Waislamu kutumia maji.
Hivyo ndio kwa.
Korona imewapiga kichapo raundi hii, maji wanatumia kweli kweli. Maana maji ndio usafi. Allah lazima ameteremsha kutoka mbinguni maji yaliyo tohara. Wewe ukijiosha alafu wanasahau sisi Waislamu tunajiosha na mkono wa kushoto, lakini kukula tunakula na mkono wa nini? Wa kulia. Huku mkono wa kulia ushiki sehemu za siri. Na hakuna watu wasafi. Sasa hata wazungu wamekiri, wanajua Waislamu ndio wasafi. Ilifika mahala corona imekuwa hatari zaidi kule ng'ambo, mpaka yani wale madaktari na nini wanawapa mawaidha wale wazungu, wanawaambia fuateni mwenendo wa Waislamu, fuateni vile Waislamu wanafanya, kwa sababu hata kama Waislamu wanapatikana lakini ni nadra, inakuwa wachache, kwa sababu usafi wa Uislamu tutafundishwa na Allah.
Wachache.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema Uislamu ni usafi, basi jisafisheni. So sisi kujisafisha tulisoma, wacha wao wanaosha mikono, sisi tunachanga mpaka huko nyuma, yani tunakuwa yani kila mahala sisi tunaosha. So ukiambiwa osha mikono, sisi tuliosha kila mahala. Sisi Waislamu hakuna kitu mpya. So ikiwa Uislamu yani unakuwa ni neema.
So kwanza moja, sisi tunashukuru kwa kujuana na nyinyi. Sisi ni madugu zenyu, nyinyi ni madugu zetu, na bado tutakuwa tuko pamoja, tutakuwa tunawatembelea na insha Allah baadaye huenda pengine after wiki mbili ama mwezi moja, hii ni lockdown ikifunguliwa, bado kuna mpango pia tutachinja mbuzi wawili hapa tena, tuweze kidogo pia kuwa pamoja, tuzungumze maneno mawili ya Allah. Hii ndio faida Sheikh. Hakuna kitu kingine tunataka, tunataka pia jana ya Allah. Hii ya leo ni mwanzo tu pia, na inshallah tulikuwa tumezungumza na kina Moha na wengine. Alhamdulillah tumepata mashini moja ya kaosh itakuja, taikabidhi hapa kwa, tulisema tutakabidhi huyu madam hapa, ndio inakuwa na mpangilio mzuri zaidi na tunajiorganize vizuri.
Allahu Akbar.
Na sio hiyo peke yake, hiyo ni ya kwanza, zitakuja mashini zingine kama mbili tatu zitafuatana hivi karibuni. Niko na ahadi zitakuja, tutapata angalau kidogo kuwe kuna kaosh kama 4 5 vijana wanajifaidi inshallah na kutafuta riziki zao za halali. Na pia Moha, ule mradi wa kuku mimi nataka unifanyie budget, nijue budget. Nimepata mtu atanitumia ile incubator. Hiyo incubator nitaongea naye nijue atatuma itatufikia lini hiyo incubator ya kuku. Unajua kila kitu tunazungumza kwa kamera unaweza kuona kama ni mchezo, lakini si mchezo. Kuna Waislamu wanachukua zile idea na kuna Waislamu wanataka kutekeleza zile idea. Hii idea ya kuku ilikuwa iko katika mpango wa Moha. So nimepata mtu anasema atanitumia incubator moja, hiyo inabeba kuku wengi sana ndani. Atanitumania sijui itafika lini, but nitaweza kumshauri nijue. Alafu hizo gharama za kuanza nini mambo ya hiyo shughuli hiyo tutafanya mimi na wewe hiyo inshallah, kwa sababu ni vizuri kukiwa tuna vitu vingine tunafanya, hata kama mtu anatoka kutafuta kibarua na pale, at least wakati mwingine inakuwa ni gumu, inakuwa huu nikikosa kuna jambo fulani. So inshallah tutazidi kuwa pamoja, kama tutapata njia yoyote, tukipata hata mtu akija kwangu mdhamini, anataka kudhamini, mimi napiga simu, mnaitwa akuje mwenyewe aonane na nyinyi. Mnawapatia sera zenu inshallah. Maana unajua sisi tu ni vile, yani sisi hatuna uweza wa kimali na nini, lakini ile kufikisha ujumbe kwa Waislamu na wanatusikiza. Akitokea kunao wawili wamesema, mmoja anasema hii ndege ikianza kuja atakuja, anataka kuona baadhi ya watu waliosilimu, wakikuja tunawaleta hapa. So mkitangaziwa mkuje, mkuje. Unajua sio hata lazima tufaidike sote. Wakifaidika hata watu 10 sio ni minus. Ni ile tu sote tuwe roho safi, kama amepata yule basi alhamdulillah, hiyo moja hiyo imeondoka. Tusiwe ile atipaka lazima mimi. Unaona ile roho ya Uislamu, akifaidika kijana mmoja hivyo, akifaidika mwingine hivyo, inshallah. Na tuombe Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi. Nadhani tumeongea sana, mimi nikiongea naweza ongea mpaka jioni. Inshallah tunawaombea wote ambao wana naam.
Sasa Abdurahim hapa.
Naam.
Sasa hapa tuna changamoto moja kama mhitaji.
Naam. Naam.
Kidogo wale tunajua dini hatupatikani, tunatafuta riziki ya kila siku.
Naam. Naam.
Sasa kupatikana ni shida.
Naam.
Sasa hapa mimi nina changamoto. Muslimin wale wameslimu ni wengi zaidi.
Naam.
Sasa tungepata hata ustadh mmoja akuje hii sehemu atufundishe.
Naam. Hiyo ndio mpango wangu mkubwa zaidi, kuwe na ustadhi.
Inshallah atufundishe dini.
Na hapa kuna wengine hapa wanafaliwa kuwa wanasubiri wanafundisha huko, lakini inshallah
Dakika 4.
tutafanya mpango huo. Kwa hivyo kwa sasa kwanza tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana ni vizuri pia kutia dua. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat Wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Tunawaombea ndugu zetu wote ambao wanashirikiana na sisi katika dawa, Mwenyezi Mungu awabariki. Kila lenye heri Mwenyezi Mungu awaletee karibu, lenye shari Mwenyezi Mungu aipeleke mbali. Tunaombea ndugu yetu ambaye amejitolea mashini moja, na wale ambao wameahidi bado wataleta, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki. Kama kuna kheri iko mbali awaletee karibu, kama kuna shari iko karibu Mwenyezi Mungu aipeleke mbali. Tunamuombea ndugu yetu Alalaka ambaye ni mgonjwa, ako na mama yake pia ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie shifa. Tunawaombea wote ambao wanapenda kazi ya Allah, mtu awe ametoa hajatoa, Mwenyezi Mungu ambariki. Tunawaombea vijana wetu, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa imani, awaongoze, awajalie mpate riziki za halali. Wale ambao wameoa, Mwenyezi Mungu awajalie maelewano katika familia zao. Wale ambao hawajaoa, Mwenyezi Mungu awape uwezo wa kuoa. Yule ambaye ako na mmoja, Mungu ampe wa pili. Yule ako na wawili, Mungu ampe watatu. Yule ako na watatu, Mungu ampe wanne. Tunaomba Mwenyezi Mungu pia atuongoze sisi wahadhiri wa comparative religion, atupatie elimu yenye manufaa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na kila chari za maadui. Namuombea ndugu yangu Saidi, Mwenyezi Mungu ambariki, amfungulie milango ya riziki. Kama ako na mke mmoja, Mungu ampe wa pili, na kama ako na wa pili, Mwenyezi Mungu ampe watatu. Pia Mwenyezi Mungu awaongoze wote, kina Hamisi, kina Huseini, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, baada ya hafla kidogo na vijana ndio tunakula chakula chetu cha lunch. Ikiwa pia leo ni Idi ya sita. Kwa waliofunga sita ni Idi. So insha Allah, Allah abariki yule ambaye amesema tukule pamoja Idi hapa ya sita.
Allahumma amin ya rabbul alamin.
Mwenyezi Mungu ambariki.
Allahu akbar. Mashallah. Mashallah, mashallah. Na pia waliotuandalia waliandaa vizuri sana mashallah. Leo
Hapa.
pande hii.
Ongeza hapa.
Wapi? Tetea hiyo pande yenu kwanza.
Weza hapo.
Hapa hapa. Hapa wako na nini ndogo sana.
Hamisi, nakuwekea hii.
Oga.
Niwekee hapo kando.
Hapa.
Hii hapa Hamisi.
Angalia, leta.
Hawa kwanza wako na sahani ndogo wanatuenjoy na venye ni wengi.
Pilipili. Nani pilipili huko?
Sio iko sawa.
Ndio hiyo pia huyo. Mimi
Hebu nini?
Chukua soda hapo, chukua soda. Hamisi, wewe kunywagi soda?
Hii yangu bwana. Natakanga hii. Mashaallah.
Wapelekee huko ndani. Wapelekee hawa huko ndani.
Alafu tulipe kila la heri inshallah.
Kuna teremsha kidogo hapo.
Moja moja hapo. Tulieni tu chini waiti tembezea watu. Tulieni tu chini.
Tembeza tu na kreti hivyo. Hivyo. Kama watu organize. Hii nyekundu huwa inanifurahisha. Mimi naitaka nyekundu.
Ndio hizo zingine.
Naona kama nitarudi kwa hii sahani hata mimi sasa.
Oh, nikaa nimekuridhi bado nilikuwa.
Mashallah
Ha?
Leo furaha ni tele, Ustadh.
Tunafurahia na walioingia katika dini.
Alhamdulillah.
Hii ni riziki matasha kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hatuna cha kusema. Waliotulisha pia Allah awalishe.
Amin.
Peponi inshallah. Barakallahu fikum. Wa zawadakumullah. Mashallah.
Ustadh Saidi, unaonaje?